Naam, kama njia mojawapo ya kuhakikisha wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia, mtazamaji, wanapata mapato bora kutokana na ufugaji, mradi wa ufugaji wa kibiashara nchini wameandaa hafla ya kuelimisha wawekezaji katika sekta ya ufugaji mbalimbali mbinu za kuboresha mapato yao. Na aidha, wadau wanasema kwamba mafunzo hayo yananuia kuongeza idadi ya wafugaji katika eneo hilo ambalo wakulima wengi hukuza mahindi. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anahudhuria hafla hiyo na sasa anatuarifu zaidi.
Ndio baadhi ya wakulima ambao wamefika hapa kuonyesha mbinu tofauti za uzalishaji wa mifugo. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya akisema wakulima wana uwezo wa kupata mapato zaidi iwapo watakumbatia mafunzo na mbinu za kisasa za ufugaji.
Unajua wakulima wetu hasa wale wakulima wa kuku wamekuwa wanafuga kuku kama hobby, lakini sisi tunajua kwamba huku nje kuna soko kubwa sana ya kuku. That's why tunaenda hii direction ya commercialization.
Aidha, wataalamu wakisema ufugaji mamboleo haiwapi tu wakulima faida bali pia lishe bora, bila kusahau wanahitaji kipande kidogo tu cha ardhi ili kufanikisha hilo.
Huu mradi wa Kenya Livestock Commercialization Program ni mradi ambao unatekelezwa katika wadi nne katika kaunti yetu ya Trans Nzoia na una target kuboresha uzalishaji na uuzaji wa bidhaa katika mifugo ya aina ya mbuzi ya maziwa, kuku wa kienyeji na pia uzalishaji wa asali.
Tutahusika na wao kupata lishe bora, lakini kando na lishe bora, tunataka waanze kuangalia hii kama biashara, waweze kuanza kupata pesa kwa hiyo ukulima.
Baada ya mafunzo haya, mashirika mbalimbali yakitakiwa kusaidia kufanikisha mbinu mbalimbali za uzalishaji, kwani changamoto kuu ni kupata huduma hizo mashinani.
Ni kusaidia kuongeza mapato kwa wakulima na kuboresha pia lishe. Na huu mradi zile value chains ambazo zinaangazia ziko na uwezo kubwa sana katika kusaidia wakulima kuongeza mapato.
Unajua, kama saizi tuseme kama ufugaji wa mbuzi ndo kwa mfano, hizo breeds unapata haziko, lakini kuna wakulima wameanza na wameonyesha interest na kuna potential. So unaona during implementation ya hii mradi tuta identify even breeders in Trans Nzoia.
Yes, tunataka kufanya diversification. Lakini pia tutaki kwenda pia ukulima wache mambo ya kulima mahindi. Kuna possibility kwamba unaweza kulima mahindi na bado nini? Pate faida. Kumekuwa na challenges ya marketing kidogo, the marketplace haijakuwa friendly sana kwa mkulima. So tunataka pia mkulima ambaye analima mahindi apate faida, na kwa hiyo mahindi pia tutapata chakula cha mifugo.
Mradi huu wa KELCOP unaofadhiliwa na serikali ya kitaifa na ile serikali ya kaunti inatarajiwa kuendeleza mafunzo na mbinu za kisasa za kibiashara kwa miaka 6 kutoka sasa. Hii itaandamana na kuwapa wakulima ufadhili kwa makundi ili kufanikisha hilo. Wakulima sasa wametakiwa kukumbatia mbinu ya kisasa ili kujipatia mapato ya juu pamoja na kupata lishe bora. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.